Lakini duniani wawili wawili, dada yangu. Ndio maana wakati Mwenyezi Mungu anamuumba Eva akamuumba na Adamu. Mean that alikuwa
Unaona kama huyo Adamu sasa mimi tunda lila vibaya. Nimeamua mwenyewe kwamba sihitaji tena, nahitaji kuwa mwenyewe, kufanya mambo yangu, kufanya maamuzi yangu,
jana. Kwa nini hukupokea msamaha wake?
kwa sababu sitaki kuomba msamaha. Kumsamehe kwa maana ya kumsamehe, nimeshasamehe, lakini sio kurudiana naye. Nahitaji mwanaume wa peke yangu. Alafu watoto siku hizi hawana adabu, ndio hao sijui ndio watoto wa 2000, sijui ndio kitu gani.
Kwa nini umekataa kuingia kwenye gari yake?
Kwa sababu nina ya kwangu. Na kama ya kwangu ikiwa mbovu kuna taxi, bajaji, hata bodaboda nitapanda.
Daisha, tusifikie.
Hivi unanijua unanisikia?
Hiyo ni roho ngumu, ni roho mbaya.
Vyovyote utakavyo define wewe ndio hivyo hivyo. Yaani utakavyotafsiri wewe ndio hivyo hivyo. Ukiona ni ngumu, mbaya, yani whatever the case.
Ishaingia kwenye gari bwana.
Hebu wewe.
Naingia kiseka.
Wewe.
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 Mwacheni basi. Mimi nimepigana, watu wameona. Wewe unaweza kwenda kupiga magoti kwenye media? Unaweza kwenda kudhalilika? Kuingia kwenye gari mtu hataki. Unafanyaje sasa? Mimi na oa, tokeni sije nikawagonga hapa. Tokeni sije nikawagonga. Sikakataa kupanda gari.
Atapanda. Kalisa basi nao wanapenda umbea.
Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, na leo tuko na moja kati ya mtu ambaye siku nyingi mmekuwa mkitutumia DM, tunataka tumsikie Isha Mashauzi anaongea nini baada ya kufanya interview na sijui nikisema aliyekuwa, sijui niseme hapo Daisha niwekeje?
Aliyekuwa.
Hasa kwa nini aliyekuwa?
Kwa sababu sasa hivi hayupo. Kwa sababu sasa hivi hayupo ndio maana aliyekuwa.
Kwa hiyo iko rasmi.
Vipi?
Iko rasmi. Yaani hayupo rasmi.
Hayupo rasmi ndio. Ndio.
Juzi tumefanya interview na Mabango na tumezungumzia sana sababu, vyanzo ambavyo tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Stories zilikuwa nyingi, mara sijui Isha alimfumania Mabango na message, wengine alimfumania na picha na nini, story ikawa nyingi. The real story ni nini Daisha?
Story ndio hiyo kwamba nimechoka, nataka kuwa peke yangu. Yeah.
Sasa kwa nini?
Mmoja afanye maisha yake kivyake, basi maisha mengine yaendelee.
Lakini duniani wawili wawili, dada yangu. Ndio maana wakati Mwenyezi Mungu anamuumba Eva akamuumba na Adamu. Mean that alikuwa
Unaona kama huyo Adamu sasa mimi tunda lila vibaya, kalikata vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeamua mwenyewe kwamba sihitaji tena, nahitaji kuwa mwenyewe, kufanya mambo yangu, kufanya maamuzi yangu. Na kila ninachosema sio kwamba natania, namaanisha. Yeah.
jana. Kwa nini hukupokea msamaha wake?
Kwa sababu sitaki kuomba msamaha kwa kitu ambacho tayari tushapangiana.
Hujawahi kumkosea mtu Daisha?
Kwenye mahusiano huwaga niko very strictly.
Okay.
Yeah. Kwa kukosea kwenye maisha mengine ni kitu cha kawaida. Lakini kukosea mimi labda nitie chumvi nyingi kwenye chakula tukiwa kwenye mahusiano. Labda chakula kutoiva vizuri si kweli, labda chumvi nyingi au ndimu. Lakini chumvi na ndimu ndio vitu napenda. Lakini haitokei, haijawahi kutokea hivyo, yani kwamba niko na mtu alafu ndani ya kuwa na mtu, ndani ya kikao bado nina kikao.
Okay. So last time bwana tulipiga story na Mabango kinaga ubaga, nadhani ni the most interview ambayo ili trend before yawe kufanya jana. Aliomba sana msamaha. Kuna namna ambavyo alikuwa anajutia yeye alichokifanya. Wewe kama mwanadamu ambaye pia ushawahi kukosea, hauhisi usipotoa msamaha kwake, labda pengine na wewe Mwenyezi Mungu kuna sema atakuja kukuadhibu mbeleni?
Yaani kumsamehe kwa maana ya kumsamehe nimeshasamehe, lakini sio kurudiana naye. Sijui unanielewa? Kusamehe nimesamehe na nimeelewa kwamba yuko na watu. Kwa hiyo acha nielewe hivyo kwamba yeye yuko na watu wake, bado ameshaeka akiba, kwa sababu kama zile akiba zipo basi ziendelee. Lakini tena kuwa mimi kama mpenzi wake, hicho ndio bado kigumu sana. Yeah.
Wazazi vipi? Nakumbuka simu za wazazi nimesikia zimeita sana.
Mimi kwangu wazazi sina, labda ndugu zangu ndio walikuwa wanapenda. Lakini of course ndugu zangu wanapenda niwepo kwenye furaha. Ninapokuwa kwenye furaha popote pale.
Okay.
Yaani hata kama nikawa na mtu hana kitu, lakini ana furaha na mimi, ananipa amani ya moyo, tunafanya vitu vingi vinavyoonekana na hata visivyoonekana kwenye jamii, lakini inaonekana kabisa huyu mtu yuko kwenye mahusiano yenye furaha na amani na mambo mengine anaenda. Watu wangu wanafurahia, rafiki zangu, jamaa zangu, wafanyakazi wangu, staff wangu na kila mtu ambaye ananizunguka mwenye kupenda, hata mashabiki zangu. Ndio sababu naona DMs ni nyingi, simu za kawaida, SMS, msamehe, wengine usimsamehe, kila mmoja anasema la kwake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, jaribu kumuelewa na ujitoe kwa ajili yake, na sio ujitoe kwa ajili ya watu wengi. Mimi nasisitiza, nataka mtu wa kwangu mimi, kama ni mume wa kwangu mimi.
Lakini si alikuwa kwako?
Sasa hao wengine alikuwa nao wa nini?
Just a mistake.
Basi mimi kwangu hakuna kosa, kufanya kosa si kosa.
Anasema
Yaani kwangu mimi kosa ndio kosa. Sina shobovu.
ulishawahi kusikia msemo fulani wanasema hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Mean that hata ukitafuta mwanaume mwingine wa kuwa naye hawezi kuwa na wewe tu Isha.
Mwanamke mmoja. Sio kweli. Wapo watakao kuwa na mimi kwa maana ya kuridhika na mimi. Kama mimi ambavyo, kwani roho alioumbwa na wewe si ndio alioumbwa na mimi? Ana miguu miwili kama mimi. Kwa nini unaambia kwamba huyu yani hawezi kuwa hivi, anaweza kuwa hivi? Yani hiyo ni maneno tu kwenye kanga yapo. Lakini kuna mfumo wa maisha lazima ubadilishe, useme hapa sasa hivi nahitaji kuwa hivi, nahitaji kuwa hivi, nahitaji kuwa hivi. Nahitaji mwanaume wa peke yangu
Sasa mwanaume wa peke yako Daisha unamtoa wapi maisha haya?
hapa kwenye dunia hii, na nitakuonyesha.
Huyo mwanaume wa peke yako ushawahi kuwa naye?
Ndio.
Yaani wewe tangu umezaliwa ushawahi kuwa na mwana?
Yaani wewe usitake kujua kama nishakuwa naye au sijakuwa naye, kwa sababu wewe mimi ni mdogo sana kwangu. Kwa hiyo huwezi jua kati mimi nishaanza mambo haya, wewe pengine hujazaliwa.
Of course.
Hata tumboni hata mama yako pengine hajaolewa.
Okay.
Kwa hiyo sasa cha kikubwa
Utakuwa unalingana na mamangu.
ndio hivyo nakwambia, ndio itakuwa bado hajaolewa, ndio maana yani hatuwezi kufanana kiumri. Kwa hapa mimi ninachokisema, hata kama haijawahi kutokea, hakuna kitu kigeni kwenye dunia, kila kitu kishafanyika. Lakini mimi ninachokihitaji ni kuwa na mtu wa kwangu mimi, atakayenionea huruma, atakayenipenda kwa dhati, atakayenisikiliza, atakayenionea, atakayekuwa na mapenzi ambayo, yani atakaye feel proud. Yani mimi hapa ni feel proud kuwa na yeye na yeye feel proud kuwa na mimi. Lakini siwezi kuwa na mtu ambaye saizi na chat naye dakika 2 3 ana chat na mwingine. At the time mimi namuita baby na kuna mtu mwingine katuma message, baby sijala, baby sijui sijafanya hivi, baby, yani hicho ndo kitu sitaki.
Of course.
Yani naomba unielewe hivyo na nieleweke hivyo kwamba sitaki mtu wa mwenye mambo mengi.
Okay.
Nahitaji mtu ambaye atakuwa kwangu mimi peke yangu.
Sawa.
Kwa maana kwamba tukishakuwa peke yangu, sababu sisi bado, mimi bado natafuta.
Okay.
Tutaanzia from the scratch. Tutatafuta kiwanja pamoja, tutajenga pamoja, tutaanzisha miradi pamoja, tutakuwa na yani hata tukifika huko kwenye level ya kuwa matajiri mabilionea, tumetoka wote chini.
Okay.
Lakini sio mtu mimi na chat sasa hivi sina hela ya kusuka, kuna mwingine kashatuma hela, kashatuma message, sina hela ya kula. Kwa hiyo unajikuta mimi ninachokitafuta naona mpenzi wangu labda leo hana kitu, namlisha, kumbe vile kile cha kwake yeye kimekwenda kwa mtu mwingine. Huo ujinga sijafanya bado.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi nilimuelewa, alikiri kabisa akasema Isha ni moja kati ya watu ambao wamenisaidia mimi kwenye maisha. Kuanzia mindset, akili yake kumtengeneza kibiashara na nini, umekuwa ukimsupport sana kwenye biashara zake za kutengeneza mabango, ana akili. Kama kuna mafanikio amepata kwa sababu yako pia. Huoni kama hiyo inaweza ikawa daraja ya nyinyi kufanya vitu vingi zaidi?
Ndio ilikuwa daraja lishabomoka. Na alolibomoa ni yeye.
Na kwa nini kinyago ulichokitengeneza wewe kwa nini kikutishe Daisha? Yaani
Inawezekana kabisa kama ukija na mawenge, kinyago umekitengeneza na kinakutisha vile vile.
okay.
Hujawahi kuona hiyo?
Sasa wote waliompenda wamempenda kwa sababu yako wewe. Yaani baada ya kwa
Ndio hawajawahi kumpenda, ndio nimewashawaachia. Wale mnompigia simu, mnomtumia message DM kawaida sijui nini, mnatuma picha za miili yenu, alafu watoto siku hizi hawana adabu. Ndio hao sijui ndio watoto 2000 sijui ndio kitu gani. Yaani wewe binti mdogo, hujui mtu anadili na vitu gani, unakwenda kujitumisha message, oh mara nikutumie picha zako. Kama mtu anakupenda hata kwa sababu mimi naamini kabisa ndizi inapendwa ipo ndani ya ganda. Mtu anaimenya ndipo anaila. Tunda kama chungwa linamenywa ndio linaliwa.
wewe
Sasa wewe iweje mtoto wa kike unajitumisha picha za uchi?
umeziona Daisha kweli?
Sasa kwa nini mimi nasingizia?
Watu wana
Tampa ndugu yako. Mimi mwenyewe nishawaroga. Mimi mwenyewe nishawaroga.
Watu wanapenda.
Simu yangu imejaa tu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba ninajua kila kitu, sio kwamba nasingizia. Na yeye mwenyewe pia anajua. Watu wanatuma picha. Yaani binti kabisa anatuma picha yake. Ana picha tu, picha iko, anatuma picha iko na nguo, baadaye anatuma picha iko uchi.
Sasa unahisi kwa nini yote kwa mtu wako?
Kwa sababu ameshindwa kublock, sababu kama mimi sasa okay fine, yeye hana haja nao. Kwa nini unakuwa nazo hizo picha? Kama ana haja ya kuangalia picha si haja nione mimi.
Sasa kuna ile bahati mbaya.
Aingie Instagram. Oh, sasa mimi sina bahati mbaya. Mbona mimi kwangu haina bahati mbaya? Yaani mimi sina bahati mbaya babangu.
Sawa, wakati mimi nafika hapa tumeona upendo wake. Amefika hapa, amekuja kuchukua na gari, umekataa kuingia kwenye gari yake. Kwa nini umekataa kuingia kwenye gari yake?
Kwa sababu nina ya kwangu. Na kama ya kwangu iko mbovu kuna taxi. Bajaji.
Daisha, tusifikie.
Hata bodaboda nitapanda. Hivi unanijua unanisikia?
Amna, hayo sio maisha.
Kaka haunijui unanisikia. Ila ukinijua utaenjoy zaidi.
Lakini hiyo soro.
Yaani when I love someone I love for real. From my both of my heart. When I love someone. And when I hate, I hate it and I mean it.
Mtu akikuchukiza sana labda unahisi kitu gani akifanya unaweza.
Akifanya kitu ambacho tumekubaliana. Sababu hii haya ni makubaliano, sio kama nimekurupuka tu kama chafya. Haya ni makubaliano.
Sasa wewe msamaha wako kwa watu waliokosea uwaga unatoa watu wakifikia kiwango.
Yaani wewe mtafute mtu yoyote aliyewahi kunikosea, afu umuulize huyu mtu ni rahisi kumuomba msamaha. Mimi simkosei mtu. Mimi nikiwa na hasira zangu, nikiwa na vitu vyangu nakaa pembeni. Na mambo yangu nafanya pembeni.
Bana.
Yaani sijipagi nafasi au muda nikamkwaza mtu, kwa maana kwamba vile ambavyo mimi mgumu kusamehe ndivyo ambavyo namchukulia mtu pia mgumu kusamehe. Na ndio maana naishi kwa makini kwenye mahusiano, kwenye kuongea, kwenye urafiki. Mimi hata nikiwa na urafiki na mtu, sina urafiki wa kuingia naye kwenye mwili, wa kujua kumzungumzia sijui kafanyaje kafanyaje, hivyo vitu mimi huaga sina. Yaani mimi nitazungumzia vitu vya kawaida, nitafanya vitu vya kawaida. Yaani ndio hivyo nipo.
Sasa dadangu Aisha anaona pale anakusubiria.
Anisubirie tu, anasubiria mwenyewe.
Stani. Angalia jamaa anamsubiria pale.
Sio mimi. Hamna.
Ah, sio hivyo bwana.
Yeye mwenyewe yuko mwenyewe tu.
Hamna bwana.
Hapana.
Dadangu panda gari bwana.
Hapana we.
Si wengine tunapenda kapo wenu.
Nitafutie babako au mjomba wako una? Wewe mwenyewe mdogo kwangu.
Mi baba yangu mama yupo tayari.
Hata ndio sasa umeona kazi, kwa nini hutaki kumpa mamako jaka la moyo? Kwa nini hutaki kumpa mamako jaka la moyo? Alafu mimi unataka unipa jaka la moyo? Mwache aendelee kuwa na watu wake.
Bana Daisha, mimi nashukuru sana lakini mi natamani sana muendelee kwa sababu na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa napenda yale mahusiano.
Wewe unapenda kile kitanda usichokilalia ukijui kunguni wake. Wanang'ata na kupuliza kama panya au vipi?
Bana gari bana gari panda bwana.
Sipandi. Sipandi, kapande wewe kama una hamu.
Mimi na kwangu iko.
Kwa nini? Basi kwa kwenda nitakao panda mimi nikikosa. Lakini ya kwake sio rahisi.
Daisha na roho ngumu.
Sana, zingatia na mkoa niliotoka. Sijatoka Tanga wala
Hivi hiyo ni roho ngumu ni roho mbaya?
vyovyote utakavyo define wewe ndio hivyo hivyo. Yaani utakavyo tafsiri wewe ndio hivyo hivyo. Ukiona ni ngumu, mbaya, yani whatever the case.
Ushakosea watu
Sana.
na wamekusamehe.
Lakini sio kwenye mahusiano.
Lakini wamekusamehe.
Mimi sijai kumkosea mtu kwenye mahusiano. Mahusiano yangu yote mimi ndo nakosewa na natoka. Yaani ukishakuona umenikosea tu, ina maana mipango yetu tulikuwa tunapanga, ulikuwa wakati huo unapanga, ulikuwa unataka kunijaza tu ili nijae. Sasa nimegutuka na kaa pembeni.
Benki statement zake unazo, password zake.
Hata nishamrudishia mwenyewe. Akitaka abadilishe. Mbona password yake alikataa? Si alibadilisha password? Kwani kisa cha ugomvi ukijui?
Bara mazito. Sawa. Kaka, panda bwana, mdrive bwana. Kaka. Nakwaje?
Kama kawaida.
Shwari. Bana bibi amekataa kupanda gari.
Shwari mwanangu. Da, kakataa kupanda gari yangu leo. Da. Sasa hii si fedhea ndugu yangu.
Wako ma.
Da, nakoma ndugu yangu. Si umeona mwanangu nimeacha shughuli zangu nimekimbia nilivyosikia yupo huku tu nimekuja mwanangu chaps. Umeona FM hapa nini fresh. Mimi sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna watu hawajajua mwanangu Kendi kinakupa hii. Mimi nilichokikosea kikubwa. Si umeona watu mimi najidhalilisha na fedheheka sijui nini na nini ukujua nipiga kaa hivi nadhalilika na fedheheka nini, lakini mimi najua ninachokifanya, naelewa ninachokifanya. Mimi napigania watu sio wanamsema ushangazi. Sasa yupo kijana ambaye anaweza akampigania shangazi? Yupo. Sasa mbali na ushangazi wake wote mimi nampigia, wewe ujiulize.
Kuna vitu.
Mimi cha mapenzi vitu vingi, mimi nyota yangu huyu. Oh, haya maisha sisi hatujaumbwa kuwa maskini wanangu.
Okay.
Umenielewa? Huu mimi nyota yangu. Kwa mimi kivyovyote mimi nitampigania mwanamke wangu. Yaani kivyovyote. Yaani wewe sema, ukishasema usiku utalala.
Sasa hii bwana mimi nakuachia bwana. Oh, asante, inabidi afutari.
Jamani, mimi ndo somo yake Isha Mashauzi.
Eh? Somo yake.
Mimi ndio kungwi. Mahasidi wanaotaka kumvunjia Isha ndoa yake. Sawa?
Ishaingia kwenye gari bwana.
Isha.
Ishaingia kwenye gari bwana.
Isha.
Ishaingia kwenye gari bwana.
Hebu wewe.
Wewe.
Ah.
Wewe ingia.
Mimi nimepigana watu wameona. Ah, sio lazimisha. Oh, sikiliza, mimi nimepigana. Watu wameona, sio? Mimi nimeacha kazi zangu nimekuja hapa nimesikia nafanya interview. Aingie kwenye gari hataki. Sasa mtu unafanyaje? Mtu unafanya, nimejitahidi, yani nimejitahidi ile. Wewe mwenyewe mimi ninavyofanya unaweza. Wewe unaweza kwenda kupiga magoti kwenye media. Unaweza kwenda kudhalilika. Kuingia kwenye gari mtu hataki. Unafanyaje sasa? Chana nayo. Mimi na oa tokeni sije nikawagonga hapa. Tokeni sije nikawagonga. Sikakataa kupanda gari.
Atapanda.
Kalisa basi nao unapenda umbea.
Aisha njoo.
Unapenda umbea kama nini?
Wewe naye acha mihemko.
Mtangazaji wako anapenda umbea, huo anakuja kupigwa.